Karibu Tuzo Online.
Mimi mtu wa football. Mimi mechi zote naangalia uwanjani hapa. Sibagui mechi. Iwe ya Simba, iwe ya Yanga, iwe ya Azamu, iwe ya Ashanti, iwe mechi ya Dodoma FC, iwe mechi si ya Malimao FC, mimi wanaangalia. Ila kilichonisikitisha mimi, watu wanapanda gari ya Damolo nauli 8,000.
Ya Victoria.
Haiwezekani. Yaani imefikia hatua timu inapanda Costa Damolo nauli 8,000. Watu wanasema wa kimataifa, sio mengi ya klabu bingwa. Alafu taarifa za chini ya kapeti waandishi wakitoa wana wadhi yake. Ya mwisho Costa hiyo hapo inaondoka Damolo nauli 8,000. Umeelewa? Mama kabwaga manyanga. Unapomuuzi mama, baba hawezi kutoa hela. Yule mzee ndio yule mwindi ndo alimleta yule, anajua kwa sababu gani kamleta. Sio, unaelewa? Yule kamleta kwa faida kubwa. Bana weka hapa niangalizie hela zangu. Ndio utaratibu. Mtu anatoa mfuko wa shati kama mfuko wa suruali. Nyie mumtaki, mnategemea nini? Kwa hiyo arudi kule kule kwenye chapati na maharage enzi zile za Karuguda. Ndio utaratibu uko hivyo. Na hii ni trailer. Bado picha kamili inakuja. Yaani usajili wa dirisha dogo hakuna atakaye, hamna atakayempata. Uwezo ndio umeishia pale. Na ligi ikianza raundi ya pili, sio wanakwenda Mwanza. Si atongei sana. Wanapigana mawe wale.
Mwananchi, kabla hujaondoka, naona una haraka haraka kweli ya kuondoka. CEO wa Simba leo ametangaza kama ambavyo umedokezea hapo kubwaga manyanga. Ni taarifa ambazo zimetoka kusambaa toka jana kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanaonekana hayako sawa kwa mtani wako, kwamba chini kwa chini inaonekana kuna figisu ndani ya uongozi wa mnyama. Hii unaizungumziaje?
Mama kabwaga. Labda tuwaambie ni hivi. Sisi hapa tuna data zote kama anavyosema msemaji wetu.
za Simba
Ameweza kikata alikuangalia kombe la dunia, karudi, ameenda Dodoma, bahati mbaya kula zijatosha, alizungumza kweli. Tuna fakti zote. Yaani klabu ya Simba kila kitu chao si kipo kwenye mkono hapa. Tunajua baada ya kuondoka dada anayefuata atakayefuata mpaka mwisho. Hapo wanajificha kwenye kimvuli tu kwamba Matola awe mkurugenzi wa ufundi. Anakuja mkurugenzi wa ufundi katoka juzi shule, ina maana yeye Matola hajamuassess Mgunda. Inaingia akilini hiyo. Yaani Matola muassess Mgunda, mkurugenzi wa ufundi si ndio yuko juu? Ina maana Mgunda anakuwa yuko chini yake. Hiyo inaingia akilini? Haiwezi kuingia akilini. Cha msingi ni kwamba wakae kwa kutulia. Yaani wakae kwa kutulia, waendelee kula mtoli, nyama watazikuta chini.
Ilikuwa inaelezwa kwamba wapo ambao wanadhania kwamba hizi chokochoko zote zinatengenezwa na familia ya Ghalib ambaye ni mdhamini mkubwa wa Yanga, ili mradi mdogo wake, tunazungumzia yule ambaye ana Select Ocean, ashike Simba Sports. Na ndio maana amekuwa chokochoko nyingi zinasema kina Manara kuleta hivi mradi kuvuruga ule uongozi wa Simba uvurugike, ili mradi aweze kupata nafasi hiyo ya kuingia mdogo wake Ghalib.
Hayo ni maneno ya magazeti. Kwanza tajiri, unapomzungumzia Ghalib unamzungumzia tajiri ujue namba moja Afrika. Ni tajiri ambaye umuoni Instagram, umuoni Facebook, umuoni Twitter. Simu yake yenyewe tu akikupigia unashangaa. Ni mtu ambaye hapendi kuzungumza. Kwa hiyo wao wamejikaanga na mafuta yao wenyewe. Wasitafute mchawi. Ghalib na familia yake wametulia na Yanga Afrika.
Sogea huko.
Kuna mtu anaitwa Kansela Salah, yuko zake Tanzania Prisons. Ndio maana mdhamini wa Tanzania Prisons wamecheza na Yanga, kawaita, kawaweka sehemu nzuri, hoteli nzuri, wamekula vizuri, wameshiba. Watu wakasema kwamba Yanga wale Prisons wauzia Yanga. Wameonyesha mpira ulivyo kwamba Ghalib na Salah ni ndugu. Huyu anaidhamini Prison, huyu ni mtu mwekezaji upande wa Yanga, lakini Prison mpira waliocheza hakuna mtu alitegemea. Kwa hiyo hizo dhana hazipo. Haya ya kwao wao wabaki nayo wao. Salah Kansela yuko Tanzania Prisons.
Pengine labda mnatumia mwanya huu wa Simba Sport Club ambapo mmeyumba sasa hivi, mnatumia labda kuwadidimiza, kwa sababu tunaona pia mmemtambulisha aliyekuwa kocha wa Simba Princess, mmemhamishia Yanga Queens. Sorry, wa Simba Queens amemhamishia Yanga Princess.
Sio kwamba tunatumia mwanya kuwadidimiza. Yaani kundi wao kwamba hivi tuna fact zote. Simba kama mjui wana miezi 4 wachezaji hawana mishahara. Miezi 4 wachezaji hawana mishahara. Lakini wamekaa kimya wasemi. Sisi tunajua tuna madini ya kutosha. Yule Sebastian Mkomwa, yule ni Yanga Afrika, sio leo wala jana. Kwa alivyokuwa na Simba, kocha ameenda kufanya kazi sehemu yoyote, huwezi kumfukuza, unamwacha afanye kazi. Sasa Said Mzirai shafanya kazi Simba, kashafanya kazi. Ni kawaida taaluma yake. Lakini Sebastian Mkomwa nature yake ya ndani ya moyo ni Yanga Afrika. Si umeelewa? Kwa hiyo amekwenda Simba kufanya kazi, kafanya kazi, kamaliza, wamemuondoa, kaenda kusoma, karudi tena, Yanga wana kocha wamemchukua. Ni kocha mwenye uwezo mzuri, ana leseni A, anafaa. Mimi ningewashauri hata yule ungemchukua kwenye timu yao ya wakubwa, ungemuongeza, angewasaidia. Ila kwa sababu hawana kitu na kocha yule ameondoka kwa sababu anawadai. Na muda si mrefu Anapeleka barua federation pale. Anadai stahiki zake. Kwa hiyo wakae kutulia, waandae mzigo wake, wamlipe. Na sio yule, wako wengi tu ambao wanadai hawajawalipa. Wengi wanadai hela zao.
Pengine tuko na shabiki wa mnyama, hizi zinazozungumzwa hapa ni kweli au vipi?
Wewe kama unavyojua mashabiki wa Yanga huwa na midomo sana. Utendaji wao ni mdogo. Kwa hiyo yeye anapokuwa anasema ana habari za Simba, hata sisi pia tuna habari za Yanga. Kwa hiyo ukitaka tuseme kwamba tuanze kuongea hizo yawe inakuwa kama ni taarabu. So nataka tuongee mpira. Mimi naweza nikakwambia habari Yanga hawana kitu. Sijui unanielewa?
Fafanua.
Wenyewe kwa wenyewe, eh?
Fafanua kwa nini hawana kitu.
Kwenye pointi gani sasa?
Pengine labda anazungumzia kwa sasa, wanasema Simba haina basi, labda pengine wanatumia mwanya huo kusema kama ndo kama mambo yako sawa ndani ya Simba Sport Club.
Yaani unajua mtu akiona zimekuja Costa, sijui unaelewa? Huwezi kujua basi kubwa lina problem gani. Sijui unaelewa? Lakini huwezi kuniambia ati klabu kubwa kama Simba ikakosa basi.
Wanasema limekamatwa, labda mmeenda tofauti na mdhamini wenu kwa taarifa.
Lipo basi nani klabuni. Sijui unaelewa?
Mwandishi, nisikize mimi mwandishi.
Lipo. Huyu anaongea habari kwa sababu hivi vitu vinatumika sana hata nje.
Mwandishi nisikize mimi. Mimi naweka 20,000 hapa, mimi naweka 20,000 hapa.
Sijui unaelewa? Hata nje.
Akinionyesha basi ya Simba ilipo, achukue 20,000.
Ushaelewa? Basi la Simba lipo.
Mimi naweka 20,000 hapa hii.
Sasa wewe
Hii hapa 20,000 naweka. Mimi
Lipo liko wapi?
unaongea au hebu ngoja.
Aonyeshe basi ya Simba lilipo.
Yanga hawajae kuja na Costa hapa.
Basi la
Lini?
Eh?
kwanza la TBL, basi la kwanza la TBL limeuzwa sasa hivi, linapiga njia ya Mbagala hii, njia ya kusini, basi la kwanza namba C limeuzwa, limebadilishwa rangi, linapiga njia kwenda Rufiji sasa hivi Ikwiriri.
Lini? Yaani leo wanapanda gari za jezi.
Ndio maana nakwambiaje?
Hili gari jipya African Terriers wamechukua gari yao, wamekaa nayo wenyewe.
Leo wanapanda gari ya jezi.
Ndio maana wamekodisha Costa ya kuona Dar Molo nauli 8,000. Kama anabisha aseme hapa gari liko wapi.
Sasa hivi ngoja.
Haiwezekani nyie muwe na gari alafu mliache nyumbani
Wanapanda gari za jezi.
Umeona hii Costa?
mje na Costa, haingia akilini.
Costa haijaondoka na wachezaji, wachezaji wote wameondoka na private.
Eh bana, leta video hii hapa, leta video, tuna video, tuna kila kitu.
Sijui unaelewa? Wachezaji wote wameondoka na private.
Wana vipi? Kocha kaondoka na gari gani?
Leta video, leta video.
Eh?
Tuna evidence zote hapa.
Kocha kaondoka na gari gani?
Lakini pengine labda inaweza ikazua maswali.
Tuna evidence zote.
Umesema wachezaji wameondoka na private car.
Video hii hapa, Mgunda anapanda Costa, meneja hapa mama anapanda Costa.
Umesema wachezaji wanaondoka na private car. Inaweza ikazua maswali kwa timu kubwa kama Simba yote anashiriki ligi kuu, mchezaji kuondoka mmoja mmoja, huwezi kuona kama ni shida.
Hiyo usishangae hiyo. Juzi walikuwa wanacheza na Waarabu hapa. Ile basi ya Yanga haijaondoka na mchezaji hata mmoja waliposuluhu.
Kapombe huyu hapa, Kapombe huyu, Mgunda huyu hapa, Mgunda huyu hapa anapanda huyu hapa.
Sijui unaelewa? Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida.
Kapombe huyu hapa huyu.
Ushaelewa?
Kapombe huyu hapa, Mgunda huyu hapa anapanda huyu.
Klabu kuja na Costa, kuondoka na Costa.
Anashangaa nini?
Ushaelewa? Hii ni game ya kawaida.
Sisi tuna vitu vyote. Sisi
Na ndio maana Simba game waliocheza, wamecheza game kama wanafanya training.
tumesomea Cuba.
Sijui unaelewa?
Sisi tumesomea Cuba.
Kwa hiyo nisikili, yeye wanaongea sana.
Tuna madini yote.
Sisi ni watu wa kufanya vitendo.
Hii hapa angalia hiyo hapa.
Sijui unaelewa? Wewe ongeza.
Kocha huyo.
Wewe ongea vitu by fact.
Jamani, kocha anapanda Costa. Costa za jezi.
Ndio hii fact, ndio hii.
Wana ushahidi.
Costa za jezi.
Fact ndio hii.
Inawezekana ndio, sijui unaelewa?
Costa za jezi.
Anakataa nini? Si Damolo.
Isha hao
Kocha bwana.
Damolo nauli 8,000.
Nabi anapanda Costa.
wametoka hotelini. Sijui unaelewa?
Mwandishi
Hao
Nabi anapanda
asahihi.
wametoka hotelini.
Costa.
Simba wamepigwa na kitu kizito kichwani.
Kwenye kurudi
Hawana kitu. Waseme ukweli, wasiongopee watu.
basi mwachie uwanja aongee yeye mpaka mwisho.
Wamepigwa na kitu kizito kichwani, na kama wanabisha. Na raundi ya pili inakuja hii.
Hey.
Tazungumza vizuri hapa. Si ndio Yanga Afrika. Tuna kila kitu, tuna data zote.
Unasikia?
Mama, ongera Haji Manara.
Sikia. Miquissone yupo hotelini. Nakwambia Manzoki yupo hotelini. Huyu anaongea ujinga. Nakwambia mimi mwandishi.